Tuko katika kitabu cha Kutoka mlango ule wa 36. Tumesomewa jumla ya mistari mingi, mistari 38. Na kwa watu ambao tulikuwa wote tukufuatilia hiki kitabu ni kama aina fulani ya marudio. Hivi vitu tulivyoona kwa mara ya kwanza kwenye mlango wa 25 ni maandalizi ya hema ya kukutania. Kuna vitu vingi sana maelezo ambayo yapata Musa na Mungu akamtoa Bezaleli na Oholiabu. Tunaona hapa pia kwamba sasa yale maelezo yalikuwa ni maelezo ya jinsi ya kufanya. Leo wako wanafanya. Kwa hiyo leo wako wanatenda. Wakati mwingine Mungu anaweza kutupa ujumbe akasema hem subiri kidogo, kuna wakati wa kutenda. Mara ya kwanza hem utie moyoni, uombee. Wakati mwingine anza unapata ujumbe, unapata kitu, usianze mara moja, ombea. Kiweke mbele za Bwana, kitafakari, kipe nafasi katika moyo wako, halafu baadaye ndio kinaenda katika vitendo. Kwa hiyo leo tunaona katika hali kama hiyo. Bado milango minne tu, mlango wa 37, 8 na 9 na 40. Yamkini tukimaliza kitabu cha Kutoka, sijajua, lakini nafikiria tunaweza tukahamia tukaenda sasa katika kitabu cha Isaya. Hiki kitabu tuliwahi kuhubiri zamani, lakini unaweza kusema kwa nini unaipenda sana Isaya? Sio kama naipenda sana, lakini kitabu cha Isaya ni kitabu ambacho kwa kweli kina ujumbe unaolingana. Una kiwango sawa cha makemeo na kiwango sawa cha kutiana moyo. Una pia habari za unabii wa kutosha, una habari za mambo mengi. Kwa hiyo na hatukuweza kukiweka katika kumbukumbu zetu. Kwa hiyo nafikiria hivyo, sijajua yamkini. Au tunaweza kwenda kwenye kitabu cha namna ya kukabiliana na majonzi. Tunapita katika nyakati za majonzi, Labda tukasoma kitabu cha Ayubu, sijajua bado nilikuwa najiuliza. Lakini katika hii milango minne iliyobaki, wiki nne zijazo tutakuwa tumeshapata kitabu ambacho tutaenda. Nafikiria pia Yoshua, namna ya kwenda kumiliki nchi ya ahadi. Lakini pia najiuliza habari za Kumbukumbu la Torati, kauli za Musa akiwa anafunga, anawaaga wana wa Israeli, anawaasa wakati mwingine. Kwa hiyo tutaangalia, lakini nafikiria tutaenda katika Isaya ile milango mingi kabisa 66. Vyovyote vile. Mapenzi ya Mungu yatimizwe siku zote. Kwa hiyo leo tunaona ni katika utendaji wenyewe wa maandalizi ya kazi ya Mungu, mahali pa kukutania. Na tumeona vitu vingi, tumeona tulishaona hizi rangi tatu, nyekundu, rangi ya samawi na rangi ya zambarau. Tunaona kwamba ni taswira tuliona, tulilinganisha katika kitabu cha Mithali kwa mfano, Mithali mlango wa 20 ni taswira ya michubuko aliyoipata Yesu Kristo. Mtu yote akichubuka hizo rangi huwa zinatoka, ukichunguza vizuri zile rangi zinatoka katika damu. Kwa hiyo ikiwa natupa ujumbe kwamba ni katika nyumba ya Bwana ndipo tunapata ukombozi, ndipo tunapata ukombozi. Na Biblia inasema Yesu alisema anasema hekalu, lile hekalu lililokuja kuchukua nafasi ya hema ya kukutania, Yesu alisema hemu ivunje hii hekalu, nitaisimamisha ndani ya siku tatu, akiwa anaongelea mwili wake. Sasa unaona hekalu rangi yake ndiyo inaleta taswira ya rangi ya damu aliyoimwaga Yesu Kristo ikomboa wewe na mimi na dunia nzima. Kwa hiyo tuliyaona yote hayo. Lakini leo tunaenda, hatuwezi tukarudia mambo yale yale. Kwa sababu ni kama marudio, lakini tunaangalia vitu ambavyo hatukuwahi kukutana navyo. Hoja ya leo, nilichelewa kusema hizi habari. Kichwa cha somo la leo kinasema nia moja hutenda makubwa. Penye nia moja makubwa hutokea. Unaweza kusema hivi. Penye nia moja. Unaweza kusema ni wapi? Ni kanisani? Ni wapi? Ni kwenye familia? Unaweza kukuta kuna familia dhaifu kiuchumi, dhaifu kielimu, lakini wakiungana wakawa wanaongea lugha moja, watawapita wale ambao wametengana, afu wana kila kitu cha pamoja. Kikubwa. Nani ananielewa? Tunaona hali ujumbe tunaopata ni ule ushirika na umoja unaoleta ufanisi mkubwa. Unaweza kusema mbona kama ni somo ambalo ni la kawaida sana? Hapana. Sio la kawaida sana. Ukilitoa katika Biblia utajikuta kwamba sio la kawaida sana. Unaweza kusema mbona huwa kuna methali nasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ni kweli ni methali. Lakini hebu sikiliza Mungu akinena, akinukuu vifungu vyake, utaona kwamba itakutia msukumo, itakutia nguvu kuweza kuishi katika umoja na ushirika. Na by the way nitangulia kusema pia, sio kila kitu ambacho Mungu anataka tuungane nacho. Sehemu nyingine anasema je, kuna shirika gani kati ya giza na nuru?
Mungu anataka pia tutengane na vitu vibaya. Biblia inasema Mungu akatenga anga la juu na la chini, akatenga nchi na bahari. Mungu anataka kutenga, anasema kwenye Ezekiel anasema mtenganishe sehemu iliyo takatifu na isiyo na iliyo najisi. Kwa hiyo Mungu anataka ndani ya utakatifu wa kanisa lake tuwe na umoja. Ndani ya familia tuwe na leo hii nitangulia kusema labda kuna watu wengine wanatusikiliza kama dakika 5 anazima masikio yake na moyo wake. Leo hii ndani ya nyumba kila mtu ana njia zake. Utakuta mmoja ana bajeti yake, ana miradi yake, ana fedha zake, ana hata na wengine mpaka na viwanja vyao na kila kitu chao, mwingine ana cha kwake, alafu anakuambia ni mume na mke. Na makanisa yako kimya tu yanasema ni sawa, anaendelea kufungisha ndoa za namna hiyo. Hapana. Mungu anasema huu ni mwili mmoja huu. Unatakiwa mwili mmoja. Leo hii kuna mwili mmoja. Ukitokea tu ni neema ya Mungu, lakini sicho makanisa yanachosema. Kwa hiyo tutaona katika muktadha wa kikanisa, muktadha wa kifamilia, muktadha hata wa kiukoo, unakuta kuna ukoo umevunjika vunjika tu. Unakuta kuna kaka wa pili, wa tatu, dada nini, kila mtu amechukua utaratibu wake na upande wake, hawana umoja. Hao wote Mungu anataka tu, anasema ninataka niwalete kondoo walioko kwenye zizi jingine niwaunganishe wawe chini ya kondoo mchungaji mmoja ambaye ni Kristo. Leo hii ndani ya makanisa unaweza kusema tuende katika ile mistari usiyosema unaitoa kichwani tu. Tusome katika kitabu cha tulipokuwa pale 36. Tuanze na mstari wa kwanza, anasema hivi. Basi kwa hiyo tunaangalia hoja ya kwamba watu tutaona hoja ndogo ndogo ndani yake, lakini tuanze na hiyo hoja kubwa ambayo inabeba ujumbe. Basi Bezaleli na Oholiabu wakatenda. Hapa amesema watatenda kana kwamba ni baadaye, lakini ni wakatenda. Nilisoma kwenye King James. Wakatenda na kila mtu mwenye moyo wa hekima ambaye Bwana amemtia akili na hekima. Na ili ilikuwa somo la wiki iliyopita kwamba na mlango nadhani wa 31. Hekima na ufahamu na maarifa kutoka kwa Bwana. Hivyo vitu alikuwa ameviweka Mungu na hawa watu alikuwa amewatafuta Mungu. Wakati mwingine unaweza kuwa unajiuliza unasema hey, kitu nitakifanyaje, nitawezaje? Mungu ataleta hicho kitu. Ataleta kipawa. Unaweza kuwa uko kanisani hakuna waimbaji, Mungu akainua vipawa. Mtu ambaye alikuwa hajawahi kuimba kabisa akaanza kuwa mwimbaji bora kabisa. Na hata hapa huo ushuhuda upo. Ndio sio? Humu kanisani kuna watu ambao alikuwa hajawahi kuimba, hajui kuimba afanye nini, lakini unakuta anapata kipawa cha uzeeni. Kuna mtu mzima yuko pale anapiga ngoma eti. Alikuwa hajawahi kupiga ngoma lakini Mungu amempa uwezo wa kupiga zile rhythm tu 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 inaenda vizuri. Kwa hiyo kama alivyomuinua Bezaleli, alivyomuinua Oholiabu, ana uwezo wa kuinua yeyote katika lolote, ili mradi ni katika mapenzi ya Mungu, ni katika kujenga ufalme wa mbinguni. Amina. Kwa hiyo tunaenda mstari wa kwanza, tunaona kwamba Mungu anawaleta wale watu, anasema watatenda kazi na kila mwenye moyo wa kila, neno kila. Hebu angalia maneno. Unaposema kila, maana ni umoja huo. Kila mtu, sio ni baadhi. Leo hii dunia inapenda kutumia neno baadhi. Hicho Kiswahili kinapenda. Baadhi ya walimu, baadhi ya madaktari, baadhi. Mungu anataka kila. Kama mkiamua tunaenda hivi, tunaenda hivi. Kuna baadhi ya watendaji wanatuangusha. Baadhi. Hicho Kiswahili cha baadhi Mungu hana hicho. Anataka kila. Angalia kila mtu mwenye moyo wa hekima. Twende mstari wa pili. Basi Musa akawaita Bezaleli na Oholiabu na kila mtu. Tunaona, unaona kwamba neno Mungu anaendelea kusisitiza kila mtu. Hii ni umoja huo. Kila ni taswira ya umoja, ya utayari wa wengi. Kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili ambaye Bwana alimtia moyo ni mwake hekima. Kila mtu, naona mstari unaendelea kila, unaona kwamba anaendelea kusisitiza. Hao watu walikuwa wako pamoja hao. Kila ambaye moyo wake ulimuhimiza ili aende kuifanya kazi hiyo, wanaenda kwenye hao watu wanajenga ufalme wa mbinguni duniani. Hao watu wanajenga ufalme wa mbinguni. Anasema mstari wa 3 anasema nao wakapokea mkononi mwa Musa matoleo yote. Unaona kwamba ni kitu cha kubeba vyote vyote. Kila mtu, kila mtu, kila aliye tayari, matoleo yote. Kuna ule umoja wa hawa watu hawana umoja wa mdomoni, wana na umoja wa vitendo. Leo hii uje ujaribu kufanya jambo na watu hata nje ya kanisa. Mnapanga pamoja, mimi nitafanya hiki, twende wote tu. Siku ya kutekeleza utasimama huyu peke yako.
Hakuna cha kila dana, hamna. Ni wepesi binadamu wa kutamka kwa mdomo. Na mimi nikiri sehemu nyingi ambazo huwa napitia katika haya mambo, huwa najiepusha sana kupokea mshawasha wa watu wengi kusema tunaenda kufanya tunafanya. Huwa nakuaga siwezi nikamwambia kwamba mnadanganya, lakini siliungi mkono. Huwa najitahidi tusiende kwa mtindo huu. Kwa sababu najua matokeo yake. Nimeyaona sana. Na nimeyasoma kwenye neno la Mungu pia. Anasema kila matoleo anasema ambayo mstari wa 3 hao wana wa Israeli walikuwa wameyaleta kwa ajili ya huo utumishi na wa mahali patakatifu. Hawa ni watu wanaotengeneza. Leo taswira yake ni nini? Watu ambao wanafanya kazi ya Mungu ya ibada, kazi ya kanisa. Leo hii taswira ya kanisa sio majengo. By the way, neno kanisa ni kusanyiko. Nitakusifu katikati ya kanisa. Sehemu nyingine nasema nitakusifu katikati ya kusanyiko. Unaweza kuwa na jengo Jumatatu likawa zamani nakumbuka tulipokuwa tunaenda kwenye makanisa, tulikuwa tunatumia mashule. Jumatatu inatumika kama somo la ni darasa la wanafunzi. Wanaweza kusomea hisabati humo na nini. Jumapili mnafanya ibada. Ile kusanyiko la watu waliokusanyika katika jina la Kristo, la Yesu Kristo, katika jina la Bwana. Na Biblia inasema walioamini na kubatizwa kama ndo msingi, na wasiobatizwa wanaweza kaja humo na nini, lakini ndio kama ndio msingi, ndio imani yao kubwa. Hao wanaitwa kanisa. Hata wakusana chini ya mti. Kanisa ni tendo la rohoni, lakini hawa wanaenda sasa kutenda ni kanisa la rohoni limekamilika, wanaenda kutengeneza kanisa la majengo. By the way, siku moja wanafunzi wa Yesu walimwambia kwenye Mathayo 24, wewe mwalimu, unaona haya majengo ya hekalu na sadaka za watu nyingi na uzuri. Yaani kama walikuwa wanamtambia tambia. Akasema si mnaona yote haya eh? Akasema yote yatabomolewa. Hayana msaada, hayana faida. Baada ya Yesu kuondoka hayakukaa miaka mingi. Mwaka wa 67 wakaja Warumi wakayalaza chini, hayajawahi kusimama mpaka leo. Mwaka wa 73 wakafunga biashara. Mwaka wa 135 karne ya kwanza ile wakaja wakafuta kila kitu, wakangoa hata misingi iliyo imebaki, wakafunga kabisa, wakatimiza unabii wa Kristo. Litakalo kuja kujengwa ni muda si mrefu kuanzia sasa, litajengwa kwa ajili ya mpinga Kristo. Lakini la Yesu alilivunja akitaka kanisa la rohoni. Akataka kuondoa ule msitizo wa hekalu, akajenga kanisa. Lile kwa hekalu. Anasema mimi nitalijenga kanisa langu, nitalivunja hekalu lenu. Kanisa nitalijenga, hekalu nitalivunja. Leo hii mtu akitaka kujenga kanisa inaitwa hekalu sijui la nani, hekalu. Yesu alisema litavunjwa. Amina. Huo ndio kweli, lazima tufike sehemu tunaelewa pia. Sio sehemu ya somo la leo by the way. Tuende mstari ule wa ngapi wa tatu na ni mrefu kidogo. Anasema mwishoni mwa mstari wa tatu anasema kisha wakamletea matoleo kila siku. Unaona kwamba kuna utayari wa vitu, utayari wa watu na utayari wa siku kila siku. Sio wanakuja leo, tuko wote leo, baadaye wanafutika. Hii kitu wanaenda pamoja mpaka wanajenga wanamaliza. Unaona kila huo ni umoja huo. Lazima ujifunze kusoma Biblia, usisubiri Yesu akwambie kwamba sasa huu ndo wokovu ile. Hapana, angalia ujumbe uliomo ndani ya yale maneno. Huko ndo kusoma Biblia huko. Huko ndo kustudy Biblia. Anasema kila siku watu wote anasema kila siku asubuhi kwa moyo wa kupenda. By the way, jambo lolote ambalo haliko moyoni haliko popote pale. Bila kuwa na jambo liko moyoni, basi. Mko hapa ninyi ndugu zanguni kwa sababu moyo umewatuma. Ni kwa sababu hiyo tu. Unasema tumeletwa na Bwana. Kweli Bwana ametuleta, lakini unajua kwamba wanadamu Mungu amemupa uhuru, ni anasema ni free will. Sio kama kompyuta ambayo unasema hemu waka saizi na waka. Hemu nichakatie namba hii na chakata. Hemu ni zima basi zima. Pana Mungu anataka nenda, anasema wamwabudu katika roho na kweli kwa uamuzi wao. Nendeni kawaambie kama watasikia ndio, wasiposikia si wasisikie. Ndio aliyomtuma Ezekiel mlango wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo unaona kwamba ni utayari wa moyo pia. Mstari wa 4 nao ni usome, anasema hivi, na hao watu wote wenye hekima. Unaona kwamba kuna wote. Kila wote, kila wote ni jambo la wingi, ni la utayari hili. Hebu nenda kaangalia matokeo yake, atakuwa mazuri. Lakini leo wengine wanaenda hivi ndani ya familia, wengine wanaenda hivi.
Wengine wanataka, kuna watu wanashindana hata kuita watoto majina yao. Mimi unakuta mtoto ana majina mawili, ana jina la baba, ana la mama, ana la babu. Kila mtu ana jina lake. Hamjawahi kuwaona? Hakuna mtu ambaye ana jina la babu yake ambaye amekataa kabisa la wazazi. Anakuita la kwake. Hawana umoja. Baadaye akifika shule anakuwa kila siku mnaitwa, hivi mtoto anaitwa nani? Haijulikani jina lake. Sehemu nyingine anaelekea la babu, sehemu nyingine sijui la marafiki, sijui la nani, la bibi, sijui la nani, hivyo hivyo. No, Mungu anataka tuwe na asili ya umoja hasa chini ya yale mamlaka ambayo Mungu ameyatengeneza. Ameyatengeneza. Hapa mamlaka yako chini ya Musa na Haruni na wasaidizi wao na hawa wakuu wa utendaji, Bezaleli mwana wa Huri na Oholiabu. Na hawa watu wote wenye hekima, tayari tushaona hiyo habari, sitaiongelea. Walitumika katika kazi yote. Unaona kwamba kuna yote, wote, kazi yote, kila wakati, kila kitu ni wote. Katika kazi yote ya mahali patakatifu wakaenda kila mtu. Mstari unaona kila mtu. Haya maneno ya kila na kila na kila na wote tumeona mara ngapi? Si chini ya mara 8 ndani ya mistari minne. Unaona kwamba kuna utayari wa watu. Na kila mtu kutoka katika kazi yake aliyokuwa akiifanya. Nao akasema na Musa na mstari wa 5 tuenda huko. Kwa hiyo hapa tunaona umoja, hapa tunaona utayari, hapa jamani nakuomba wewe popote pale katika yote unayotenda, kama umeamua kuweka moyo, yafanye katika hali ya umoja, katika hali ya utayari, katika hali ya kujitoa. Tunaona hawa watu wanajitoa, tunaona kwamba wanajitoa hawa watu katika ushirika. Hiyo ni lugha ya kiushirika, ushirika. Katika upendo, bila kulazimishwa, katika mshikamano, katika kujidhabihu, kujitoa, katika ujasiri, Ule ujasiri, unaona hali ya ujasiri ya kwenda mbele, katika imani. Maka yote pia anaenda na moyo na imani moyoni, Na kila kitu chema kilichopo mbele yetu tufanye, hasa inapohusu kazi impendezayo Mungu. Sasa ni kinyume, wanadamu jambo likishakosa Mungu ndani yake ndo wanaungana. Lakini likiwa la kimungu kila mtu anaenda kivyake vyake vyake. Kwa hiyo tunaona kwamba tunaona hali ya umoja na utayari, na tukasema kwamba bila hali ya ushirika kwenye kipimo chochote kile cha utendaji, iwe nyumbani iwe popote, ufanisi utakuwa mdogo kabisa. Hivi leo hujui kwamba kuna wazazi ambao wanashindana katika kulea watoto? Baba anaweza kama asema watoto hakuna kuja saa kama hizi, hakuna kufanya hivi, hakuna kuvaa vinguo vya namna hii. Mama akapita nyuma akasema akawanunulia. Akamwambia lakini usimwambie baba. Ipo haipo? Hiyo wala hutamlaumu yule mama. Utaanza kulaumu ulimwengu wa makanisa hasa usiofundisha hii kweli. Kwa hiyo bila kujua kweli sasa utaponaje? Utaponaje? Utaponyaje? Kwa hiyo hilo nalo inabidi tuliangalie. Hebu tuende katika kitabu cha Wafilipi, tutaingia kwenye kitabu cha Wafilipi maeneo kadhaa. Anasema hivi. Wafilipi 4:8 anasema hivi. Kitabu cha Wafilipi ni kitabu cha katika vitabu vya Paulo au vitabu vya Mungu kupitia kinywa cha au mkono wa Paulo. Ni miongoni mwa vitabu vinavyotia moyo kuvisoma ni ushirika, umoja. Ukitaka mambo ya umoja umoja na ushirika, nenda kwenye kitabu cha Wafilipi pale, lakini usichague ujumbe. Soma vyote. Nenda hata katika Wagalatia ambapo anakanya na kuonya. Anasema katika Wafilipi mlango ule wa 4 mstari wa 8 anasema hivi. Sikiliza, huu ni mstari mmoja muhimu sana kwa Mkristo, inatakiwa iwe ni kama msingi wa maisha yako huu. Ukiwa unajua unafanya kazi kwa kutumia huo msingi. Anasema hivi. Mstari wa 8 anasema hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yote yaliyo ya staha, yote yaliyo ya haki, yote yaliyo safi, yote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Maana enendeni katika hayo. Lakini sio tabia ya Wakristo. Wakristo sasa hivi tunatafuta vile vitu vilivyo pinda pinda pinda. Lakini nasema iwe ni sifa njema. Umoja ni sifa njema. Hivi wewe niulize swali labda sitataka majibu lakini tutafakari.
Unapokuwa una mji, una familia labda ina mume na mke, baba na mama, whatever. Wakawa hawanii pamoja. Lengo la kuja pamoja tangia mwanzo ilikuwa ni nini kwanza? Silikuwa ni kama kujiharibia wenyewe. Ni sana mtu ununue kiatu alafu uwe unakichukia wakati bora hata kiatu ni kitu ambacho unaweza kukipoteza bila hasara sana. Unakuta leo hii asilimia kubwa kabisa hasa za vijana vijanani huku kwenye umri mdogo mdogo wote wamepishana kabisa. Hakuna ule ushirika na umoja. Ninayajua makanisa watu wanaishi kwa matabaka. Ukikutana makanisa mjini mjini makubwa makubwa, kuna wale wenye nazo hawaongei na wakatikati. Hao wenye vijiajira vyao viwili vitatu anaweza kapanda hata bajaji ya kujikodia mwenyewe. Alafu kuna na hawa wengine wa kawaida hawaongei kwa sababu wako kwenye vyeo tofauti na ngazi tofauti. Hilo sio kanisa hicho. Hilo sio kanisa. Yesu hakuunda kanisa la namna hiyo, lakini ndio makanisa yanavyoendelea leo hii. Hawana huo umoja. Tusome katika tutarudi kwenye hiyo hoja baadaye. Tuende katika kitabu cha Wafilipi hiyo, tusome mstari ule wa tusikize mstari ule wa 9 anasema mambo mliojifunza kwangu, sikiliza Paulo anasema 4:8 4:9. Mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu. Unaona huyu mtu alikuwa sio mjanja mjanja. Leo hii huwezi kaenda kwa hao manabii wao ukaona kitu cha maana. Utasikia wananena nena, lakini mienendo anasema mlichokiona mkakisikia na yani kinafanyika na mimi ninayewafundisha yatendeni hayo. Mungu anataka vitu vya kutenda vile vile. Leo hii watu ni wepesi wa nadharia nadharia. Biblia inasema mtu atakayesikia neno langu akalitenda atafananishwa, Mathayo mlango wa 7:24 na kuendelea. Atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Lakini leo Wakristo, nyumba za Wakristo na Ukristo wao umejengwa juu ya mwamba. Hapana, umejengwa juu ya michanga. Kwa hawatendi. Bado tunakusifu, Bwana tunasifu. Unamsifu kwa lipi? Kwa mdomo. Na wabariki wote. Akitoka pale anawasengenya wote kabisa. Na wabariki wote. Ninawapenda, nawapenda. Nawapenda sana. Akitoka pale anawasengenya wote. So, jamani, hiyo ndio tabia, hiyo ndio mioyo ya wanadamu na mimi na wewe ni wanadamu. Manake ni nini? Unaweza kusema sasa nitatoka hapa nishindane na haya mambo yote ni hapana. Bado yanaweza kukuangusha, lakini nenda hatua moja. Mtu mwema anayempendeza Mungu ni mtu ambaye anapiga hatua mbili mbele akarudi nyuma moja, akapiga tatu mbele, akarudi nyuma mbili, lakini huyu anayefanya anapanda atafika mbele aanguke vile vile. Mungu anataka twende pole pole, tunajikwaa, tunasimama, tunasimama, tunajikwaa, lakini sio tunasogea haturudi nyuma. Haya mambo tuyasikie siku ya kwanza unaweza kusikia ukaona hata ya kupendeza. Ukaona kama mtu anakushambulia tu. Hapana, ni neno la Mungu la nena. Anasema yatendeni hayo na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Unajua ni nini? Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Hapo kuna umoja na Mungu au haupo? Kuna umoja. Kwa hiyo watu wakisha kuwa pamoja, Biblia inasema na yeye Mungu anakuwa katikati yao. Anasema katika katika kitabu cha Mathayo. Ngoja niangalie kama nimeuandaa ule mstari. Anasema katika Mathayo mlango ule wa 18. Twende pale, twende Mathayo 18. Turudi kwenye hivi vitabu vya mwishoni mwa Biblia. Twende Mathayo 18 anasema hivi. Na hisi nitakuwa najua ulipo moja kwa moja. Mathayo mlango wa 18 anasema hivi. Mathayo 18 anasema ni Mathayo ni nitawaangalia kama nitaupata lakini au kwenye Luka 18. Nitausema wakati huo nitaenda kuutafuta. Okay. Mathayo 18:19 anasema hivi. Tena nawaambia ya kwamba, sikiliza Mungu ananena mwenyewe. Akinena Kristo mdomoni, anasema hivi. Tena ninawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote Watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Hapo Mungu anafundisha umoja. Ikitokea tu mkao wawili mkapatana. Bwana tunataka kufanya kazi ya Mungu, tuko wawili. Mungu anasema twendeni. Mtakuwa na ninyi. Biblia inasema Mungu alipo kuna wingi. Kuna ushindi. Yaani tukiwa tuko kwenye minority. Minority Kiswahili chake ni nini? Mtumishi wangu tafsiri mzuri. Minority ni katika uchache, si ndio? Katika uchache wa wachache, anapoongezeka Mungu, idadi yao inazidi wale wengi. Wawili wenu labda ni mume na mke. Wana maisha umaskini, maisha yamekataa yamegoma, lakini wakawa wamepatana, wanaongea pamoja. Mungu anasema na mimi nitakuwa katikati yenu. Mungu anaweza kawemo alafu wasifanikiwe. Lakini leo hawafanikiwi wanadamu. So kila mtu amebishana na mwenzake. Twende katika kitabu cha Ebrania. Ebrania ule mlango wa 12:4 anasema hivi. Ebrania 12:4 hapana. Tuache kidogo. Tuendelee na nani? Tuendelee kwanza na tulikuwa kwenye Wafilipi kipindi fulani. Tuendelee na Wafilipi kwanza. Tuende Wafilipi mlango wa pili sehemu mbili tofauti. Filipi 2, Ebrania tuache kidogo. Wafilipi 2:1-8 anasema hivi, 1 mpaka 4 anasema, basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote ya rehema, ijazieni furaha yangu ili muwe na nia moja. Unaona kwamba Mungu yumo na nia iko pamoja. Jamani, tujifunze kuwa na nia moja. Ukiona kuna jambo linakupa shida hutaki kuungana nalo, usiingie. Lakini ukiingia ingia na nia. Kuna watu wengine anaingia tu ili kusudi asiulizwe maswali. Hapana. Anasema ijazieni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Hebu niulize, kungekuwepo na ndoa na familia inaenda kwa mtindo huu, na juu yake imejengwa juu ya matamanio, wanatamaniana, wewe unamtamani huyu na wangefika wapi hawa? Mbali. Mbali kabisa. Biblia inasema mstari wa 3 pale anasema hivi: msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Mimi nakuhakikishia ndoa ya kweli na familia vile vile na miji ni pale ambapo mme anampa nafasi mke kabla ya kwenye mambo yanayomhusu. Sio kusema ili swala bwana anasubiri, hebu nenda kamuulize mama fulani. Hapana, maamuzi ni ya kwako kwenye hilo eneo. Lakini inaweza kaja kwenye mavazi, unaweza kama unampenda unaweza kumnunulia mavazi hata matatu wewe ukiwa bado na moja. Kwa sababu swala la mavazi ni lake zaidi kuliko lako. Lakini vile vile na wewe mama, kuna mtu mpe mmeo nafasi yake ya mume ya kichwa kile. Kwani kichwa kinavaa sana au kiwiliwili ndio kinavaa? Sasa leo watu wamekuwa kinyume, kichwa ndio kinavaa, kiwiliwili kiko wazi. Sasa ni aibu. Kiwiliwili kibaki wazi, si kama naeleweka. Unaona kwamba Mungu anataka ushikamano. Na wewe waambieni, Mungu alipoumba wanadamu aliwaumba akaweka juu ya uso wa dunia. Institution ya kwanza au lugha ya Kiswahili chake ni taasisi ya kwanza ilikuwa ni ya ndoa. Baadaye akaweka taasisi ya hospitali na shule, uongo, hiyo haipo. Akaweka taasisi ya kanisa na kusanyiko la Bwana. Hayo ndio ya Mungu hayo. Taasisi za hospitali na nini, mimi nimesoma historia hiyo yote, ninaijua vizuri. Zimeletwa na watu wengine akina Hippocrates wa Ugiriki miaka ya kama miaka michache kabla ya kuja kwa Kristo. Dunia ilipokuwa imeshakaa muda mrefu. Lakini leo hii watu wanajali sana mahospitali na mashule na watoto wao wasome, hawawezi kujali maisha yao kwenye familia. Wewe mradi aende tu akakae huko kwa boarding huko. Hii familia aliyoumba Mungu ya baba mama na watoto umeivunja. Umempinga Mungu kabisa. Nimekuwa mkali. Na kuwa mkali kwa sababu dunia imechafuka sana. Unajua ukiwa unasugua sehemu chafu, lazima utoke na jasho unafanya mpaka angalau upate unafuu fulani. Huo ndio kweli. Huo ndio kweli. Kwa tunaona umoja tumeutoa katika ile somo la kutoka pale, lakini tunaisoma sehemu nyingine. Hem, tuende katika Wafilipi hiyo hiyo 2:18, sura hiyo hiyo 18 19 anasema hivi.
Anasema hivi, nanyi vivyo hivyo furahini tena furahini pamoja nami, walakini natumaini wa Filipi 2:18. Na ngoja niangalie vizuri, inawezekana nikawa kwenye Wakolosai. Ni Wakolosai twende. Twende kwa Wakolosai 18. Lazima ujue Biblia hata kama umeandika tofauti, ujue uliteleza mkono lakini akili inajua mambo yalipo. Anasema hivi, mstari wa 18 Wakolosai 2 anasema hivi, mtu asiwadanganye. Anasema hivi, mtu asiwanyang'anye thawabu yenu. Sikiliza, kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe na kuabudu malaika. Leo hii watu wanaabudu wachungaji wao. Hiyo ni swala jingine sitalisema. Akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili. Leo hii watu wanaenda katika mwenendo huo na utasoma mstari wa 19. Wala hakishiki kichwa ambacho kwa yeye mwili wote ukiruzukiwa na kuungamanishwa. Kristo anasema kwa kiungo na mishipa hukua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu. Leo hii jambo lolote likishakosa Mungu ambayo ndio kiunganishi cha vitu, hicho kitu kitabaki. Leo hii makanisa hayako katika muunganikano. Hayako hivyo. Leo hii nakuhakikishia makanisani watu wanakutana kudaiana sadaka na kupeana baraka feki na kuondoka. Basi wewe nipe hela, wewe nakutamkia feki, utaendelea kukaa hivyo hivyo, tumemaliza. Tutakutana wiki ijayo. Labda na kucheza cheza muziki wa duniani katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kweli. Hakuna Biblia. Kwa hiyo hapo kwenye Wakolosai kwenye kuunganishwa na Kristo. Unaweza sasa Kristo anaunganishaje? Kristo anaunganisha tu, tunaenda katika uhalisia wa mambo. Anaunganisha katika neno lake. Katika doctrine ya mafundisho yake. Hata kama mtamtamka Kristo, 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 huyo sio Kristo anayeunganisha. Ni mafundisho yake, ni mifano ya maisha yake, ni neno lake, ni maombi ya pamoja, ni zile huduma za kiroho zinazo alizozihubiri Kristo na neno la Mungu kwa ujumla wake. Ndio sasa ule muungamanisho tuliokuwa tunausema. Amina. Kwa hiyo nilikuwa natoa mfano wa makanisa ambayo chombo kabisa ambacho kinakusanyika kwa jina la Mungu. Achana hata familia, unaweza kusema kuna familia nyingine hazijali Mungu, wanachukuana. Lakini kanisa katika hali ya kawaida inategemewa waliungane kwa jina la Yesu Kristo angalau. Lakini hawana umoja. Kuna makanisa ambayo watu wanakusanyika kwa makabila tu. Unakuta kabila ya hawa wengine ni kabila fulani, wengine wanafanya kazi fulani, wana umoja yani hawawezi kuungana, wanajuana kwa makabila yao. Ukiona kuna kanisa, kuna jumuiya kama hiyo ya kiimani ambayo inaenda kwa ukabila, ujue kabila lao, vitu vyao vya mwilini vikubwa kuliko Kristo. Kwa lugha nyingine hakuna faida. Ndio maana yake. Kuna watu, mtende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Twende Wakorintho wa kwanza 3. Wakorintho wa kwanza 3. Some kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 3. Mstari wa 3 mpaka wa 4. Hii hali ilimkuta ndugu mtumishi wa Mungu Paulo. Alikutana na hali ilikuwa sio nzuri, na wakati anahudumu kwenye utumishi kwa kweli alipata shida. Lakini Mungu alimsaidia. Naamini. Anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3, tuanzie mstari wa 3, anasema hivi. Anasema hivi: kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda, kuna fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Hivi vitu vimejaa makanisani. Unakuta kuna husuda. Huyu hawezi kuongea na huyu. Huyu anamdharau huyu. Huyu anataka kuwa mkubwa kuliko mwenzake, sijui na nini. Wengine wanauzana nani mkuu kuliko mwingine. Fikiri sio, naomba ninapokuwa na kuhubiri wewe ndugu yangu, Sisemi mimi. Usije ukahukumika kwa lolote lile. Hata kama utahisi linakuhusu. Na kwa kwanza sijui, pili na mimi ni mtuhumiwa vile vile. Hayo matatizo yanayokusumbua na mimi yananisumbua. Lakini tukitulia tukawa watoto wema wasikivu kwa Mungu, kila mtu atakuwa anatengenezwa na Mungu kulingana na wapi amepungukiwa. Kama wewe umepungukiwa upande wa mdomo, mwenzako amepungukiwa upande wa imani. Huyu mtu amejawa domo domo. Mwingine ana matatizo ya nini? Ya imani. Yani hana matumaini. Yani kuna mtu mwingine anaweza kawa hata na chakula cha mwezi mzima, ana kila kitu, lakini akaona anaenda anasema niko nina mimina mafuta ya mwisho nikande mkamkate nile nife na watoto wangu kabisa sina. Kumbe bado ana mwezi mzima mbele. Ne, unasema tufikirini ya leo, ya kesho ni ya kwake mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kukuta umepungukiwa huku, umepungukiwa huku. Mungu anatuambia kwa sauti tofauti tofauti kila mtu anasema anagawa vipawa kwa kila mtu kulingana na mahitaji yake. Na akatupa pia majukumu tofauti vile vile. Kwa hiyo unaona kwamba ndani ya hili kanisa la Korinto aliliandikia nyaraka mbili ndefu sana, Wakorintho wa kwanza na wa pili, muda wote alikuwa anawakanya. Sema yeye anasema hivi nyinyi wa Korinto mnataka nikija nije na fimbo niwacharaze nyinyi. Sijui kama alikuwa anamaanisha fimbo kweli kweli au alikuwa anasema maneno, lakini walikuwa hawasikii hawa watu. Jamani, tusiwe kanisa la Korinto. Tuwe kanisa la Filipi ambalo waambie jamani upendo, ushirika, tabia nzuri, kupendana, kuhurumiana, vile vile kuonyana. Kuonyana kabisa. Lazima. Unajua tunaanza na kuonyana onyana, baadaye tunaanza kuhurumiana. Unaanza na kusugua, baadaye unasuuza, baadaye unapaka mafuta, baadaye unaweza kugonga na perfume. Sijui akina mama anaweza kaweka na kingine zaidi, lakini ndio mambo yanakamilika. Ukianza kuweka perfume umeharibu. Leo hii watu anaenda kanisani kwenye uozo na uchafu na uzinzi na uasherati na uchafu, anamwaga maperfume humo ndio yananuka yote kabisa. Wakristo wananuka leo. Wakristo wananuka. Wakristo wananuka. Kwa sababu hawaogi. Hawaogi neno la Mungu. Siku moja niliwahi kuhubiri somo linalosema kwamba kama miezi kadhaa iliyopita, kama mtu hajasoma Biblia na kuimaliza asifundishe. Kwa lugha nyingine, kama mtu hajasoma somo akali kama hivi ukisema kama mtu hajahitimu udaktari asitibu, utakuwa umekosea. Kwamba kuna vitu kavisoma lakini kuna vitu vingine hajavisoma, ngoja tu akafanye hivyo. Lakini ukilisema kwenye kanisa mtu anaonekana umemshambulia. Kama hujasoma Biblia na kuimaliza utadanganya, kwa sababu kuna sehemu nyingine utakuwa unaongea kinyume na Biblia. Lakini Wakristo kwao ni tatizo hilo. Kwa hiyo tuliangalie hilo nalo. Hem, turudi katika tunakaribia bado tunaangalia muktadha wa umoja tulioutoa na utayari wa na sio watu tuna tabia na nini na vitu vyao na mienendo yao na vitu vingi vya pamoja. Yaani umoja, kuna watu wanakuwa wamoja mdomoni. Tuko pamoja lakini inapokuja kwenye swala la ushirika wa vitu na miili yao, nafsi zao hawapo. Hiyo sio. Anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, tulikuwa kwenye 3 pale, turudi kushoto kwa pale, twende kwenye Wakorintho wa kwanza 1:10. Wakorintho wa kwanza 1, tutoke 3 turudi kushoto twende 10. 1:10 anasema hivi. Anasema basi ndugu na wasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Huyo ni Paulo anaongea na kanisa, anaongea na mimi na wewe. Anasema hivi kwamba nyote mnene mamoja. Hilo ni kanisa. Hapa haongei Ukristo, anaongelea imani iliyoelewa wokovu wa Kristo pamoja kama kanisa. Anasema wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Biblia inaongea mara ngapi? Mara nyingi. Ndani ya kitabu tu kimoja anaongea mambo mara nyingi. Kwa maana ndugu zangu nimearifiwa habari zenu na wale walio nyumbani mwa Chloe ya kwamba yuko fitina kwenu. Leo fitina iko makanisani haiko? Bora ukutane na fitina kwingine. Fitina Bora ukutane na fitina za kwenye siasa kwa sababu siasa si wanasema ni mchezo mchafu. Yaani mwanasiasa kwenda akakupaka matope atakuwa yuko anacheza mchezo wa kisiasa, inakubalika. Lakini fitina ya kupakana matope. Kunenana maneno. Okay, ngoja niwaambie kitu kimoja. Ukiona kuna ndugu ambaye amekengeuka katika eneo, Biblia inasema nenda kamuite peke yako mkiwa wawili, mwambie akikuelewa umempata ndugu. Akikataa, na hata kama anavunja sheria au anakuvunjia kitu au amekukosea, usianze kumrudishia. Muite na shahidi mwingine mwe watatu, mwambie. Akiwashinda, tokeni mwende mkaliambie kanisa sasa. Na akikataa kusikiliza na kanisa sasa, anasema mwacheni awe kama mtoza ushuru. Maana yake wewe ameenda mbali kabisa. Lakini leo hii watu wanazodoana. Inana nafikiri kwamba kanisa linampendeza Mungu kwa matendo yetu ya leo. Na sina maana ya kanisa kwa maana ya Ukristo. Naongelea imani ya moja katika kwa mfano wote tunaitwa Wakristo lakini hatuamini Biblia pamoja. Naongelea wale ambao wanakubaliana wanaiamini Biblia yote. Sisi tunaamini Biblia yote. Kwa sababu leo wakati tunaanza hapa tulianza kusoma na mistari mingine ambayo wakati mwingine mtu anaweza akasema hii ya nini, lakini Mungu, unadhani Mungu anaweza kaweka kitu kwenye Biblia akasema hii nimeweka tu ili mradi lakini sio muhimu. Ile nayo tuliyoisoma ni muhimu. Nilishaihubiri kule kwenye kuanzia mstari wa 20 mlango wa 25 kila mmoja. Tunaona vile vitako maana yake, tukaona zile rangi, tukaona kinara cha taa ni nuru ya Kristo, ninyi ni nuru ya dunia. Tukaona vitu vingi vingi. Kila kimoja kina maana yake ya rohoni kwa Mkristo wale. Hatuhitaji kuijenga leo, hatuhitaji. Wala hatuhitaji sijui vietezo vya kupiga uvumba. Hivyo ni vitu vilivyopita kwenye agano lililopita. Watu wanaishi kwenye agano la kale, wanalikataa jipya. Hilo nalo ni tatizo. Kwa hiyo mlango wa 36 eneo hilo tulilosoma maandiko hayo yanatufundisha nini? Umoja, mshikamano, ushirikiano, kuombeana, kupendana, kuhudumiana, kufurahiana. Unajua kuna Wakristo wengine hawawezi wakakaa pamoja dakika 5, watu wameshakosa cha kusema. Hawezi hata kaongea. Jamani, najua sio kazi rahisi. Ni nani rahisi kwamba ninalaumu tu? Hapana, ninatia na moyo na kushirikiana wakati mwingine na kukusikizisha. Kwa mara ya kwanza ulikuwa hujawahi kusikia hiyo kitu. Huwa unahisi hisi tu. Lakini ni mapenzi ya Mungu. Tulikuwa tunasema katika habari za nilikuwa natoa mfano wa kanisa, wa familia nyumba. Nimemaliza kuongelea habari za makanisa. Kwenye familia unakuta baba na bajeti yake, mama na bajeti yake. Huyu ana mshahara wake na huyu ana mshahara wake. Huyu ana malengo yake na huyu ana malengo yake. Ipo haipo? Ipo kwa asilimia chache au asilimia nyingi? Nyingi. Hasa huko kunakoitwa usomini huko, maendeleoni huko, uzunguni huko, wazungu wa Kiafrika wale. Kila mtu ana mipango yake na ratiba zake na kila kitu chake kabisa. Hapana. Sio mapenzi ya Mungu. Tuende katika kitabu cha Mika. Kitabu cha Mika. Nyakati alizoishi Nabii Mika. Nyakati alizoishi Nabii Mika ni kama nyakati tunazoishi leo hii. Nafikiri nitalifundisha kwenye somo gani hivi karibuni, lakini nilikuwa naitafakari. Nyakati zinazotangulia ujio wa Kristo huwa zinakuwa ni ukengeufu uliopita mipaka. Kabla Kristo hajaja mara ya kwanza, yani mtu aliyekuwa anaweza kunena hekima alikuwa ni Yohana Mbatizaji peke yake. Wengine wote walikuwa wameshamwacha Mungu. Kabisa. Na hawa kina Mika na kina Nabii Yoeli na kina Yeremia, Yeremia kidogo alikuwa nyuma kidogo, lakini hawa wakina Mika, kina Malaki, Zakaria, tusome kutoka katika kitabu cha Mika mlango ule wa 6. Tusome 6. Tusome Mika, actually tusome 7. Anasema hivi, Mika 6 tuanzie 5. Mika 7 samahani, Mika 7.
Mika 7 nisamee. Mika 7:5 anasema hivi. Msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini, ilindeni milango ya midomo ya kinywa chako ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari. Hawa watu, hii hali iko leo haiko leo? Hey. Hii haina tofauti ya Delila na nani? Ya Delila na Samson. Na kinyume chake vile vile. Hey. Unaweza kusema sasa hili linaingiaje? Hili linaingia kwa sababu ni Biblia. Hili linaingia kwa sababu tuko tunaongelea umoja na tuko tunapinga hali ya kufika sehemu fulani mtu asijue mwenzake. Lakini anasema twende katika, tuko tunakaribia kumaliza lakini nafikiri mvua imetusumbua. Tusome Luka 12. Tusome mstari wa 52 alafu tutakuwa tunasonga songa kidogo tunaangalia. Luka 12:52 anasema hivi. Anasema kwa kuwa atokea sasa katika nyumba moja watakuwepo watu watano wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu. Watafarakana baba na mwanawe, mwana na babaye, na mama na binti yake, na binti na mamaye, mkwe na mkwe mtu, mkwe na mkwe mtu. Haya anasema huyu ni nani? Ni mtu mbaya, hana upendo, si ndio? Si Kristo. Biblia, Wakristo wakisoma mistari kama hii wanaona kama ni mibaya. Kristo alikosea. Lakini ndicho kinachoendelea kwenye familia. Tumefarakana. Kuna watoto unakuta kwa upande wa baba. Kuna wako upande wa mama. Ipo haipo? Sehemu pekee Biblia inapotudai tufarakane kwa jinsi hii hata ndani ya familia ni wapo chanzo ni kutofautiana kwa ajili ya Kristo. Anasema nimekuja kuweka utengano. Kwa ajili yangu wawili watakuwa dhidi ya watatu na watatu dhidi ya wawili. Na sehemu nyingine anasema katika Mathayo mlango wa 2 anasema ampendaye babake kuliko mimi anistahili. Mtu akija kwangu amchukii baba, mama, watoto, mke. Hawezi kuwa wanafunzi wangu. Ni pale faraka yetu. Kwa mfano leo hii ni furaha yangu na ni furaha yenu tulioko hapa. Kufarakana na makanisa yanayohubiri injili ya uongo. Kule kuitwa kwamba sisi ni Wakristo. Sisi sijui tumeokoka, sijui vitu gani. Mungu anasema farakaneni. Nimekuja, msidhani nimekuja kuleta amani duniani, nimekuja kuleta matengano. Tena sio katikati ya makundi na makundi, hapana. Yatengane, wafike hatua watenganie ndani ya nyumba yao. Wawili dhidi ya watatu, lakini wanakula chakula kimoja. Ni fundisho gumu kidogo, si ndio? Sasa niache kulisema. Kidogo si gumu. Kwani ni jepesi? Mbona mseme basi. Tuseme ili fundisho jepesi sana. Ni gumu. Lakini kwa vile ni gumu hatuwezi kuacha kulisoma. Hatuwezi kuacha kulisoma. Anasema iko faraka. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo mlango wa pili. Niko naangalia katika muktadha wa kifamilia zaidi. So, hutakiwi kusoma Biblia ukabakiza jinsi ilivyo kwenye kitabu. Unatakiwa uende hata katika maisha ya kila siku ili somo linatugusa katika nyanja zipi? Kwenye familia ndio, kwenye kanisa ndio, kwenye ukoo ndio, kwenye vitu kama hivyo. Unaliangalia. Leo sasa hivi tunaangalia katika muktadha wa kwenye familia. Biblia inasema katika tuende pale pamoja wakati tunaendelea kuitafuta, tunamaliza, tunaanza kutafuta mwisho wa somo la leo. Tusome katika kitabu cha Mwanzo mlango wa pili. Mlango ule wa 18 anasema hivi. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hao watu ni wamoja sio wamoja kulingana na Mungu. Lakini leo hii kuna mashirika sijui ya haki za kina baba, sijui za kina mama samani, sijui nini. Hakuna anasema jisimamie uwe na mali zako na peke yako, usimame peke yako. Mungu anasema watakuwa wamoja hawa. Kwa faida ya wote, sio kwa faida ya mmoja wapo. Hata kidogo. Lakini sasa watu wameamua kuchagua vingine, utawafanya. Twende katika hoja ya pili fupi. Kwa hiyo sehemu kubwa ya somo almost tushaimaliza, lakini kwa sababu tumesoma maandiko mengi ngoja tuyamalize yale yaliyokuwa yamebakia. So, hoja ya pili nasema penye umoja Vilivyo vichache vinatosha. Penye umoja, penye ushirika, vitu vichache hutosha. Unaweza kusema unamaanisha gani? Tuanze kwenye familia pale. Unakuta familia haina vipato vikubwa. Wana maisha tu ya kawaida, hawana vitu vingi sana, lakini inapotokea wakawa wako wamoja, wote wanakutania sehemu moja. Sio kwamba huyu ana bajeti yake. Leo hii utasikia mtu anafanya kazi, sijui mwanamke ana mshahara wake na una majukumu yake peke yake. Hauhusiki kwa lolote. Na anakuambia mume atakula kwa jasho. Ndio anaanza ukimuuliza imeandikwa wapi hajui, lakini anaitafuta tu ya kumlindia. Na kina Mgogo wanasema hivyo. Wale wanaowahubiri injili zao. Hapana. Sicho hicho alichosema Mungu. Tunaweza tukaamua tukasema ya kwetu ndio vyovyote vile. Lakini Mungu atasimama na neno lake litasimama. Kwa vyovyote vile. Sio hiyo. Ukisoma katika kitabu cha Mithali mlango wa 31, nenda kasome jinsi ya ushirika kati ya familia. Huyu analeta chakula kutokea mbali, huyu analeta nini, wanakula pamoja, wanashikana pamoja, wanashirikiana. Na hapo shetani kasimama kweli kweli kawaumiza wakina mama. Matokeo yake akaumiza na familia zote na watoto. Na makanisa yake. Kwa sababu ukishakuwa na familia zilizokufa, una makanisa yaliyokufa. Huwezi kuwa na kanisa zima kama huna familia nzima hata siku moja. Never. Huwezi kuwa na nyumba imara kama una matofali madhaifu. Simple like that. Ndio sio? Amejenga nyumba imara lakini matofali yanamungunyuka nani vumbi. Haipo. Leo makanisa yamekufa kwa sababu familia zimekufa. Huwezi kuwa na familia na kanisa la watu wanaojua Biblia kama hakuna watu wanaojua wanaosoma Biblia kwenye nyumba zao. Haipo. Unasema sasa mbona kama mambo kama sio mepesi? Kweli sio mepesi. Ukitaka kujua kama mambo sio mepesi, hem sikiliza mambo yanayoendelea hapo Ulaya. Nenda sikilize. Leo nilikuwa naangalia video watu wanachukua wanaweka kwenye mifuko wanamwaga kama wanamwaga zege, wanafukia, mbwa wanakuja wanangoa, wanakula ngozi nyekundu. Tulikuwa tunafikiri wazungu ni malaika, kumbe wanaliwa na mbwa vile vile. Sio kwamba naongea kwa kuwadharau, hapana. Yesu aliwaambia watu wasema na ninyi msipotubu mtaangamia hivyo hivyo. Na sisi tusipotubu tukamtii Mungu tukachukia ushoga, tukachukia uovu, tutaangamia vivyo hivyo nakwambia. Ni ukweli. Kwa sababu watu walimwambia Yesu kwenye Luka 13. Luka 13. Sema kuna wale watu ambao Pilato amechanganya dhabihu zao na damu zao. Walikuwa wanataka Yesu akemee na ikiwezekana aende kwa Pilato amshughulikie. Yesu akasema mnadhani kwamba hawa watu walikuwa waovu kuliko wengine? Sema na ninyi hivyo hivyo yatawakuta msipotubu. Sio kutubu kwa maana ya kuacha dhambi peke yake. Kitu kikubwa kutubu ni kugeuka na kupenda mambo ya Mungu na kusikia sauti ya Mungu. Kutubu ni kusikia sauti ya Mungu kimsingi. Ndio inaanzia pale. Aliona kwamba labda mfano wao hautoshi akasema au wale 18 walioangukiwa na mnara kule Siloamu. Nadhani kwamba walikuwa ni wakosaji kuliko watoto wanaokaa Yerusalemu. Sema lakini ninyi mtaangamia hivyo. Hali mnayoona hivi vita vinavyosikia Ulaya, sio kwa shangaa vimesambaa vimefika kwa. Ndio sababu tumefungua kwa kusema jamani ninyi wenye mioyo ya unyenyekevu mlilieni Mungu labda atawaficha na ghadhabu siku ya hatari. Tuna jukumu hilo. Hivi kwani ukimlilia Mungu wako, ukamlilia ukampigia magoti ukaacha kwenda toka toka. Leo hii watu wanamwabudu shetani. Muda wote akiwa anaabudu, akiwa anasali na shetani wake. Mwambie Mungu asikie, shetani atakimbilia huko mbali. Hey, toka, toka. Sijui toka. Wewe unakemea kila wakati. Kuomba ni kumwambia Mungu, anasema pangeni maneno yenu, niambieni mnataka nini niwatendee. Sasa uwezo kumwambia toka, toka. Unaongea na nani? Kwa mamlaka ya nani? Mwambie ukitaka mwambie basi Mungu amkimbize huyo shetani. Shetani hausikii sauti ndogo kama ya kwangu na wewe. Hey, kwa hiyo tufike sehemu tujue hii kweli. Nasema katika Kutoka 5 na 6. Hii mistari iliyobaki sitaisoma kwa maana kwamba nilishaihubiri huko mbele, lakini nitatoa tu sentensi moja ya jumla ili kusudi tusiondoke na giza hilo eneo. Anasema kuanzia mstari wa 5 na 6 anasema hivi. Mstari wa 5 na 6 anasema hivi. Nao wakasema na Musa na kumwambia watu waleta vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa hiyo kazi ambayo Bwana aliagiza ifanywe. Basi Musa akatoa amri nao wakatangaza mbiu katika marago yote akisema wasifanye kazi tena mtu mume wala mke kwa ajili ya matoleo kwa mahali patakatifu. Basi watu wakazuiwa wasilete tena, kwani vile vitu walivyokuwa navyo vilikuwa vyatosha kwa kuifanya kazi hiyo yote kisha vikazidi. Hao watu walikuwa maskini kimsingi. Hawa ni kama watumwa hawa. Wako jangwani hawa. Hawajafika nchi ya ahadi hawa. Bado wanakula mana hawa. Mpaka wanapata msaada kutoka juu kwa Mungu. Lakini katika uchache wao walipokusanya vitu vyao, kazi ya Mungu ikafanyika. Mpaka wakasema hapana bwana, imeshatosha. Hebu niambie kama leo atatokea nabii na wanaitwa mimi na kuhani na nabii wa makanisa akwambie kwamba sadaka zimeshatosha. Zikitafika bilioni aanze kujibuga aseme mimi nina pesa kuliko Tanzania. Na leteni na nyingine. Lakini Musa anawaambia kazi makusudi ya kazi ya Mungu imetosha. Hebu ende tunzeni vitu vyenu mkae navyo. Leo unaweza kumsikia nabii anakuambia kwamba sadaka zishatosha tayari jamani, huu mwezi simameni tumetosha. Nabii yupo na kanisa lao kubwa lile na lile mdogo wake, mama mdogo wake yule. Wote wataenda kukusanya, ikiwezekana waikusanye mbingu yote waiweke pesa zikizidi zikawa hazitoshi kwenye benki, watafungua benki yao yenyewe, wataita benki ya mkombozi. Kanisa linamiliki benki kwa utume wa Kristo yupo. Labda tu Kristo wa tumboni. Lakini kama ni Kristo wa mbinguni wa rohoni, hapana. Vitu vikitosha imetosha. Tumetosha. Na sio mara ya kwanza Paulo anawaambia sikuwa na kwa sababu ya muda tu ngoja tukimbie sehemu tunaona kwamba lazima tufike sehemu fulani pia tunapokuwa tunafanya kazi ya Mungu turidhike na mahitaji. Watu wabaki wanatumia vitu vyao nao. Kuna muda kuna wakati wa kutoa, kuna wakati wa kutupa mawe, kuna wakati wa kukusanya mawe. Biblia inasema. Unaweza kufikiri mneno ni neno dogo dogo. Neno katika Mahubiri mlango wa 3 pale. Anasema katika kitabu cha Wakorinto wa pili 8. Hiyo ndio mistari yao hiyo. Wale wakusanya pesa zao wakiamua wakahusisha na Biblia. Mara nyingi hawahusishi Biblia. Ila ikitokea wakawa wanataka kuihusisha na Biblia, wataenda kwenye Wakorinto wa pili 8 na 9. Hapo ndipo wanaponena. Lakini sasa bado sicho kilichoandikwa. Sikiza kilichoandikwa pale. Kwa ajili ya muda tu. Nitagusa sijui mstari mmoja tu. Anasema mstari wa kwanza mpaka wa 5. Twende haraka sema. Tena ndugu zetu twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa Makedonia. Huko ndo Filipi huko. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, hawa watu maskini hawa, nyingi wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi uliowaongeza utajiri wa ukarimu wao. Tunapokuwa tuna umoja, tuna nguvu ya Mungu, umoja ule na hawa watu wamoja hao. Biblia inasema vichache vinatosha. Unaona kwamba walikuwa hawa wakina watu waliokuwa na Musa walikuwa inaonekana hawana uwezo wa kujenga ile kazi kwa sababu wako njiani, hawajalima, wako jangwani. Walikuwa wakimbizi miaka 400 na kitu. Lakini wana vitu mpaka wanafanya na dhahabu wanazo, sio wazipata wapi watu. Lakini fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Alikuwa amewapa. Mstari wa 3 anasema maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu kwa uwezo vyao wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Anasema walikuwa maskini walikuwa nini, lakini walikuwa wako tayari wanatupa mpaka tunawaambia jamani inatosha. Lakini wakawa wanasema wanaendelea kutulazimisha. Unaweza kusema hiyo kitu Yesu Paulo anawaambia Wafilipi kwenye mlango wa mwisho wa 4 pale tulipokuwa mwanzo. Anasema ninavyo vya kunitosha kabisa. Yaani sipungukiwi na chochote. Hata hivyo ninajua kuwa na njaa, ninajua kuwa na shibe. Leo hii kuna watu ambao hawajui maana ya kuwa na njaa. Kuna watu hawajui hata kuwa na shibe vile vile. Unatakiwa tuzijue zote mbele za Mungu, Biblia inasema. Kwa hiyo tutakuwa karibu tumefunga. Kwa hiyo unaweza kusema sasa tumejifunza nini? Hii hoja sikupata muda kwa sababu muda ushaisha. Huwezi kufundisha hoja nyingi kwa wakati mmoja. Ile umoja ilikuwa kubwa. Lakini tunaona kwamba panapokuwa na ushirika na umoja, vitu vichache kiasi gani. Unaweza kuona kama mshahara kadogo lakini kakawatosha.
Watoto mkawasomesha. Kajumba mkakajenga katika uchache. Lakini huyu ana mipango yake, huyu mtaweza. Haipo. Hoja ya mwisho ambayo sitaihubiri kuanzia mstari wa 6 mpaka wa mwisho wa sura, hayo maeneo tulishayaongelea. Tuliyaongelea nyuma kabisa kwenye milango kama 10 mfululizo, ule ujenzi wa ile nyumba, kila kitu kilikuwa kina maana gani. Naomba turejelea masomo, yanapatikana kwenye mitandao, yanapatikana kwenye audio.